E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye video ya Paula akiwa na Jaydan. Huyu ni mtoto wa Rayvanny na Fahyma, yani Paula yuko na mtoto wa ex wake. Hatari kweli kweli. So hapa maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi na watu baada ya kugundua kile ambacho wameona, wamesoma zile lipsi za Paula alichokuwa anamwambia Dogo na wamekigundua, kwa sababu hii video bwana, sauti wameitoa, na hapa ilikuwa ni kwenye makelele sana, kwa hata kama wangeweka sauti isingesikika vizuri, kwa sababu Paula ni kama alikuwa anamnong'oneza Dogo. Paula akimwambia Dogo kwamba do you want to marry Amara or Naya? Na Dogo anasema I don't know. Paula anasema you don't know, marry Amara. So kuna wengine pia wanasema kwamba Paula anasema I want you to marry Amara. Na Dogo anasema I don't know. Paula akarudia akasema you don't know, marry Amara. I want you to marry Amara. So hapa angalia lips za Paula basi utagundua sentence ni kama ziko sawa. Ni Paula na Dogo kwamba ni marry, anatakiwa Dogo amuoe Amara. Kwa hiyo ni kuna hizi sentensi mbili ambazo watu wamezileta. Moja ni do you want you kwamba do you want to marry Amara or Naya? Na Dogo anasema I don't know. Paula anasema you don't know, marry Amara. Lakini kuna wengine wanasema Paula anasema I want you to marry Amara, na Dogo anasema I don't know. Paula anasema you don't know. Anaendelea kwa kusema kwamba marry Amara. Yeah, ukiangalia hapo ni kabisa wadau wanakizungumza. Huyu anasema mkwe wetu. Huyu anasema kwamba she say I want you to marry Amara, okay? Dogo anasema I don't know. Paula anasema you don't know, marry Amara. Familia tunayo na tunatamba nayo. Kwa sababu kwamba huyo roho iko kwa Naya. Huyo roho iko kwa Naya. Amara ni arranged marriage. So huyu hapa anasema eti hapo Dogo roho yake haipo kwa da ila watu bwana, eti roho yake ipo kwa Naya. Lakini huyo Amara huyo wanamlazimisha tu. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kuwa sijui hata anacheka nini, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba ulikuwa umemisi kweli kweli Jaydan Paula. Ulikuwa umemisi kweli kweli Jaydan Paula. Huyu anasema kwamba anasema are you going to marry Amara or Naya? Dogo akasema I don't know. Paula akamaliza kwa kusema marry Amara. So kila mmoja by the way wanakuja na sentensi tofauti tofauti, lakini issue ni moja, yani maana ya sentensi ile ni moja. So huyu hapa yeye anasema kwamba hapo akimwangalia Paula amedai ameongea kwamba are you going to marry Amara or Naya? Na Dogo akasema I don't know. Huyu akaja akasema Jay atakuwa anamjua Paula, mbona kama watu waliozoeana muda mrefu. Huyu anasema Paula anasema I want you to marry Amara, okay? Jaydan akasema I don't know. Paula akasema you don't know, marry Amara, alafu akacheka. Kwanza kwamba huyu naye bwana kupenda masifa, huyu naye bwana kupenda masifa. Hawa nadhani ni watu waliochukia watu kupatana. Huyu akaja akasema mtu na mama mkwe wake, ila Paula anamtafutia Amara jimbo kabisa. Huyu anasema kwa mfano aje amuoe Amara, sasa itakuwaje baba kapita na mama mkwe? Anasema kwamba wa mwanae, naomba niishie tu hapo. Kwanza kwamba sasa anamwambia amuoe Amara, Jaydan ni mjanja, hataki kuweka ahadi za kifara, amejitoa mapema. Huyu anasema mtoto wa Fahyma mzuri kweli kweli. Anasema mkwe tunaye na tunatamba naye. Huyu anasema Paula anasema amuoe Amara au Naya, kwamba Paula anasema utamuoa Amara au Naya. Dogo anasema nataka kumuoa Amara. Jaydan kwamba Paula anasema utamuoa Amara au Naya, nataka umuoe Amara. Jaydan anasema sijui. Huyu anasema kwa kweli ndo hivyo hivyo, kwa sababu kwamba unampenda Amara, unampenda Amara.
So hapa watu wanasema hivyo pia. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you are going to marry Amara or Naya. Dogo anasema I don't know. Huyu anasema Paula una roho nzuri sana wewe. Wewe sio kama wasanii wengine. Mimi nakupenda sana bwana. Mungu akutunze. Mungu akutunze Paula. Huyu anasema kwamba safi sana mdogo wangu, Mungu azidi kuwabariki. Najua kwamba umejua kuwafunga midomo watu. Huyu anasema Mrs. Omi, you are cutie. Huyu ni kama mwanangu. Unamuuliza mambo mengi akijibu ni moja tu. Yaani yeye anasikiliza sana kuliko kujibu. Mimi nawapenda sana. Huyu anasema I want you to marry Amara or Naya. Kwamba I want you to marry Amara or Naya. Dogo anasema I don't know. Paula anasema you don't know marry Amara. Huyu akaja akasema kuwa utamuoa Amara au Naya. Muoe Amara. Huyu anasema kwamba jina la wimbo please. Sasa kwamba what this is real. Kwa sababu kwamba pale mtoto Rayvanny akiulizwa unampenda nani, akajibu smart kabisa kuwa wote ni wadogo zangu Amara na Naya. Huyu anasema mimi nimependa sana kwa kweli. Sawa. Wewe huyo mtoto wa kwamba sasa wewe huyo mtoto wa kike au wa kiume mbona mzuri hivyo? Huyu anasema wale jamaa wa ku read lips mko wapi? Huyu anasema kwamba eti marry Amara kwa sababu kwamba nachoona wanamuiga Zuchu na Tanasha, kwa sababu kwamba kwa kuwa huna huyu akaja akasema kwamba jamani, Dodoma tunasuka nywele. Okay, Jay ana akili sana kwa sababu kwamba you want to marry Amara or Naya. Anasema you don't know marry Amara. Na huyu anasema kwamba amazing God did. Anasema huu ndio rafiki na sio chuki. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.